You are watching Deo Yagomba TV. Please subscribe.
Haya masomo unayopata mtazamaji, unapata for free. Kwa hiyo mimi kama utasubscribe utapata vitu vizuri sana kutoka katika chaneli yangu ya Yagomba TV. Kama utasubscribe, hiyo pia utakuwa umeonyesha moyo wa kuniunga mkono kwa kile ninachoweza kufanya ili mimi niweze kuendelea zaidi kuweza kukupa kile ambacho hata Tanzania wengi waweze kujifunza. Unaweza kanitafuta mimi mwenyewe katika namba ya simu ambayo ni 0762956366. Na siku hii ya leo, mtazamaji wa Yagomba TV, tutaji tujifunze jinsi ya kuweza kutengeneza ni vitambaa vya kwenye makochi ambavyo huwa wengi tunaweka kwa ajili ya kuweza kurembesha ndani. Hapa niko na Mama Asha Kavanga ambaye ni moja kati ya watu ambao wanafanya kazi hii, na hapa nataka kuelekeza jinsi gani ya kuweza kutengeneza, jinsi ya kuweza kufuma kitambaa. Mama Asha Kavanga, labda hatua ziko vipi kwa ambaye anahitaji kuweza kufahamu jinsi ya kuweza kutengeneza vitambaa hivi?
Hatua katika hivi vitambaa hivi hapa kama unavyoona hapa. Hiki unaanza na hili ua waridi. Hili ni waridi, ndio kitovu cha kitambaa hiki. Baada ya kushona hili unamaliza, unaweza ukashona hata matano, inategemea na vitambaa vyako unavyoandaa, iwe seti au nusu seti. Kwa hiyo kama ni seti, ina maana uweke haya maua 12. Baada ya hapo 12 unaanza sasa, unategemea kama unataka rangi nyeupe vyote, basi utaweka rangi nyeupe. Ukitaka mchanganyiko ni kama hapa nilivyochanganya. Unaanza sasa unashona. Sasa katika mshono wake huu hapo unashona ua moja moja. Unaenda hivi unarudi unarudi mpaka linaenea. Unaenda unakata uzi, unaanza hapa mpaka unakamilisha kitambaa chote. Mwisho unapinda. Ndio mshono kwa kitambaa hiki. Uendi moja kwa moja, unaenda kwa ua moja moja.
Labda sasa kwa sababu umeeleza hapo, nadhani hata mtazamaji mwenyewe huenda asielewe kwa sababu ameona tayari shafumwa hapo.
Ndio.
Labda kwenye ufumaji hatua iko zikoje hatua?
Hatua hapa ndo nimeanza sasa. Kama hapa nimeshaanza hapa ndo tayari nishamaliza waridi, nikatanda na hapa nimemaliza. Kwa hiyo naanza sasa mpando ambao ni huu hapa.
Hebu fuma tuone, ili kwa mtu ambaye asiyejua aweze kuona, je, tunafumaje?
Aha.
Kwa mfano hatua
Kwa mtu asiyojua hapa natumia krosia.
kwanza, vifaa inatakiwa uwe na vifaa vipi? Labda
Uwe na uzi, kisha kuwa na uzi unakuwa na sindano kama hii. Hii ni krosia.
hii ni crochet.
Hii ni krosia.
Zinapatikana wapi?
Zinapatikana maduka yote. Hii ni namba 7, kuna namba 9, kuna namba 10, namba 12. Kwa hiyo mimi nimechagua nitumie namba 7.
Kwa nini umeamua namba 7?
Kwa sababu ni pana kidogo, hainipi shida ya kushona. Kwa hiyo hapa ndio natengeneza sasa. Hapa ni mwisho. Ukishafika hapa ni mwisho hapa. Unapata ua la hivi ambao mtando wa kuja kupinda huku.
Kwenye hatua hapo ya ushonaji sasa, ambaye anahitaji kushona hapo. Labda sindano unaishikaje?
Yes, sindano naishika kama nilivyoishika. Sasa inategemea, kuna wengine wanashika hivi lakini mimi siwezi. Kwa hiyo nilipendelea niwe nashika hivi ili ikaze vizuri. Lakini kuna wengine wanashika tofauti sindano. Kwa hiyo mimi nilipendelea hivi. Kwa hiyo naona hapa naenda haraka haraka.
Na jinsi ya kuweza kwa sababu kwa kasi, hebu nenda nayo kasi taratibu ili mtu ajue kama akitaka kushona anashonaje. Kwa mfano,
Aha. Mtu akitaka kushona kama anataka kwenda taratibu, ana nani si uzi kama hivi hapa nimeshashona, labda nifumue tuende pamoja. Hapa nishafumua uzi wangu huko, ina maana kwamba hizi ndio kishikizo. Naenda moja, unaona hii namba 1, nakuja namba 2, namba 2, namba 3 ndio ya mwisho katika hili tundu. Kwa hiyo naingia tundu la pili ambayo ni hili hapa, namba 1, namba 2, namba 3. Kwa hiyo hapa inabidi katika ufumaji utoe vitu kama hivi.
Ndio hivi hapa.
Ndio.
Ndio hii hapa. Hii na 1 2 3. Unaruka unaenda tena hivyo hivyo mpaka unakamilisha. Ndio unakuja unapinda sasa hapa, hichi hapa tayari kishakamilika na kimepindwa.
Na kinapindwaje? Ndio ni mfumo huo leo.
Mpindo wake huu hapa watu tunatumia kwa hivi. Unaona hapa nimeshamaliza sasa. Kwa hiyo nitavuta hivi uzi, nitachukua hapa, naweka hapa, tayari napata nini? Hichi hapa, naenda tena, nagonga hapa, nashona hivi tayari. Ehe, ndo napata ehe, kama kumeachana achana.
Kinakuwa kama kumeachana achana hivi. Labda
Sasa kuna mshono mwingine. Kuna mshono mwingine huu hapa. Hili hapa ni daraja la Magufuli, la Kikwete tuseme. Hili daraja unaanza na lenyewe unashona kitovu. Ukishashona kitovu unaendelea na huu nani upindaji wake, unaenda unaenda unamaliza ili ua moja. Unaweka pembeni, unakuja na huku unashona ua moja, unaweka pembeni. Ndio unaanza kutandaza sasa daraja. Hizi hapo unashona, unashona, unaunganisha, unapata huu muundo.
Kwa daraja. Na aina nyingine?
Aina nyingine leo sijakusanya aina nyingine, lakini hii aina ni moja tu.
Aina moja tu.
Aina moja tu.
Na kwa kawaida kwenye kochi inatakiwa kwenye kochi hivi ni vinakaa kwenye kochi au kwenye meza au sehemu yote?
Hivi vinakaa kwenye kochi. Unategemea kochi lako, sofa iwe nini, unaweka kwenye kochi lako. Ukishaweka kwenye kochi, ina maana utakavyoweka hii hapa inakaa huku na hii inakaa huku. Unaona? Sasa na katika vitambaa inategemea na seti yako ya makochi. Kwa sababu seti za makochi zinaenda 6. Kwa hiyo vitambaa vinatakiwa viwe 6, labda una stuli ndogo ndogo inatakiwa viwe 6. Huenda labda una vitu vidogo vidogo, labda mapambo mapambo, labda redio nini TV na vyenyewe. Seti nzima inatakiwa viwe 12. Ndio seti.
Labda kwa mtu atakayeweza kuhitaji kujifunza anakupataje?
Atakayehitaji kujifunza anakupata wewe tayari, na wewe unanipigia simu naanza kumfundisha.
Niseme tu mtazamaji wa Yagomba TV, kama utahitaji kujifundisha pia hii, kama ukiona ina kazi pia hujaweza kuelewa, basi moja kwa moja sehemu ulipo unaweza kanitafuta katika namba yangu ya simu ambayo ni 0762956366. Na wewe pia unaweza kafuma, mama hapana fuma. Kwa hiyo ukinitafuta katika namba hiyo na itapita kwenye screen yako hapo, utaweza kuiona. Kwa hiyo unaweza kujifunza zaidi kama utakahitaji, kama ukiona kwa kuangalia tu hivi video utaweza kushindwa kuelewa. Lakini vile vile pia nikwambie tu kwamba mafunzo hayo unapata for free. Mimi furaha yangu ni kuona umesubscribe channel yangu, kwa sababu kuna mambo mengi sana nazidi kuyaweka kwa ajili yako. Asante sana na endelea kuangalia Yagomba TV.
Afu nashuka.
Lakini pia shukrani pia kwa Mama Asha Kavanga.
Nashuka.